Hatuko hapa kwa sababu tunataka tu kuitoa CCM madarakani. Hatuko hapa because of Chadema. Who is Chadema? Hatuko hapa because of Lissu. Who is Lissu? Ni baba yetu? No. Anatulisha? No. Chadema wanatulisha? No. Hatuko hapa kupigania chama chochote. Tunachokipigania sisi wa Tanzania, tunachokipigania, tunapigania uwezo wa kuweza kuitoa CCM madarakani, kuirudisha CCM madarakani, kuitoa tena kuirudisha. Tunachopigania ni uwezo wa kuiweka Chadema madarakani, kuiondoa ikituboa, kuirudisha tena kuiweka. Tunachopigania ni uwezo wa kuweka ACT Wazalendo madarakani na kuiondoa na kuirudisha. Tunachopambania hapa ni uwezo wa kuweza kuweka mbunge wa CCM alafu akapata miaka 5 hajafanya kazi, tunamwondoa. Tunachopambania hapa ni uwezo wa kumweka mbunge wa Chadema bungeni asifanye kazi, asituletee maendeleo, tukamwondoa. Tunachopigania hapa ni uwezo wa pale ambapo kiongozi tunalalamika matozo mengi, kiongozi anatuambia kama hamtaki matozo hamieni Burundi. Tunataka uwezo wa kumwondoa huyo kiongozi, ndio tunachokipigania hapa. Tunataka uwezo wa kwamba CAG atakapotuambia mmeibiwa matrilioni yamepotea, matrilioni yenu yamepotea, hajulikani yalipo. Tunataka uwezo wa kuiondoa chama kilichopo madarakani, hayo matrilioni yalipopotea, tunataka uwezo wa kukitoa. Sasa hivi hatuna uwezo huo. Matrilioni yamepotea, yameenda wapi? Kina Abduli wameyapeleka Dubai kwa wanawake zao, yamefanyia nini, yamefanyia nini? Hatuwezi kuwatoa madarakani, hatuna uwezo huo. Hakuna ajira, umeme sijui umefanyaje, hakuna umeme, eh? TRA wana harass watu, yani shida shida, tabu tabu, umaskini umaskini. Hatuna uwezo wa kuwaondoa ili wajifunze, hatuna uwezo wa kuwafanya chochote. So tunachopambania hapa sisi tunataka wananchi ndio wawe wenye nchi. Sasa hivi Tanzania imeshikwa na kundi la watu 100 tu ambapo wako protected na polisi ya Tanzania. Kundi ndio limeshika nchi.